Na mtazamaji, maswali mazito hapo bila shaka, kama anavyouliza mwenzangu Ruth Wamboi, tunataraji kwamba ajibu litapatikana, lakini tusonge mbele ambapo mama wa taifa Bi Rachel Ruto ametoa wito kwa wabunge kutenga fedha zaidi ili kuendeleza mpango wa kutoa chakula kwa shule za msingi za umma kote nchini. Mama Rachel alizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa usambazaji maziwa katika shule ya msingi ya Kachororoni, eneo bunge la Ganze katika kaunti ya Kilifi. Mama taifa alisema kwamba mpango huo haulengi tu kuwezesha wanafunzi kusalia shuleni bali pia kuhakikisha kwamba wanapata lishe bora.
Siku ya Alhamisi, mama wa taifa Bi Rachel Ruto alizindua mpango wa usambazaji wa maziwa katika shule ya msingi ya Kachororoni, kaunti ya Kilifi. Mpango huo kwa jina Feed One End Hunger unalenga kuboresha lishe kwa watoto na kusaidia sekta ya maziwa kwa kuwapa wanafunzi pakiti ya maziwa mara mbili kwa wiki kwa muda mwaka mmoja.
Our mission at Feed One End Hunger is centered around empowering schools to cultivate and produce their own food sustainably, creating an independent relationship between education and nutrition.
Milk is more than just nourishment. It is a symbol of care, a tool for retention in schools, and a catalyst for cognitive development. Through this program, we aim to enhance school attendance, alleviate malnutrition, and support local dairy farmers by establishing a sustainable market.
Tuchiachie hii kazi ya kupatia watoto maziwa na chakula mama taifa peke yake. Wacha kila mtu tushikane, tujaribu kumsaidia, na sana sana mheshimiwa wetu pale bungeni, oneni vile mnaweza support First Lady ndio hii programu yake iende national, iende shule zote.
Pia mpango huo unalenga kuziwezesha shule za umma kuzalisha chakula kupitia kilimo cha bustani za nyumbani. Viongozi waliokuwepo wakati wa hafla hiyo walipongeza mpango huo, wakisema viwango vya juu vya umaskini na njaa vimeathiri masomo katika eneo hilo na kusababisha wanafunzi wengi kushindwa kupata alama za kuwawezesha kujiunga na vyuo vya elimu ya juu.
Mimi nataka nikuhakikishie kwamba hizi programs ambazo umezianzisha, mimi nikiwa mbunge ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba ikifika wakati unataka push ya bunge letu kuhakikisha kwamba program kama hizi zinaendelea, sisi tuko pale bunge na tutaunga mkono programs kama hizi.
Zaidi ya wanafunzi 1200 katika shule za Kachororoni na Gandini wanatarajiwa kunufaika na mpango huo. Kesi cha Namasha, Darubini.